Ijayo.
Sisi tulivyofumua katiba tukasema tuna welcome vyama vingi, malengo yake yalikuwa mawili au matatu. La kwanza ni kwamba hawa CCM wanataka challenge, wakikaa peke yao wanaweza kujisahau, ndio ile wanasema absolute power corruption. Wanaweza kukaa pale wanajizungusha zungusha hapo, they don't, kama hiyo kesi niliyokuambia ya fedha zile zilizochukuliwa hapa mpaka ikazunguka mpaka ikalidi kwa Lowassa kuresign. That is the kind of thing. Lakini ilifumuliwa na opposition. Hiyo ni role moja. Opposition lazima iwe alert kutazama kazi ambazo serikali inafanya, na kule ambao kuna makosa waseme, kusema kulinda public. Kama baadaye kuachia mwenge tu ndio sema pale kuna matatizo na nini, waseme yako mengi yanafanyika huko. Ukiachia sisi mwenyewe hawatafanya. Wakiona they are threatened watahangaika.
Hayo yote utayapata hapa hapa kwenye chaneli yako ya elimu Historia Tanzania TV.